Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Exclusive kupitia Rick Media leo tumekuja kutembea hapa State of Arts na CEO mwenyewe ni Kwisa mzee Mtimkavu. Shwari?
Yes, fresh. Mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko fresh.
Hongera sana mzee, investment kubwa sana ambayo umeifanya.
Yes, nashukuru sana, jitahidi. Yeah, tunasonga.
Hivi ukifumba macho kwa haraka haraka kama shilingi ngapi imedondoka?
Yaani kwa sababu nimeungaunga sana, kwa hiyo siwezi kujua ni shilingi ngapi. Nimedunduliza. Kwa hiyo yani nimejitahidi. Siwezi ku estimate exactly shilingi ngapi kwa sababu hata hapo kwenyewe sijamaliza bado, lakini kijihela fulani kuna vitu ambavyo ilibidi nisifanye ili mradi nifanikishe hili.
Okay. Pesa yote ya kuinvest hapa imetokana na utangazaji au kuna kitu kingine extra ambacho tukifahamu kutoka kwa Kwisa?
Okay, mimi ni graphic designer pia. Kwa mfano kama sasa hivi msimu wa Fiesta, wa Tigo Fiesta na misimu yote ya Fiesta waga nafanyaga visual effects. Wasanii wakiwa na perform, kuna zile screen ambazo zinakuwaga ziko nyuma, basi mimi waga nakuwa ndo nafanya pale mambo yangu mengine. Hiyo ni kitu changu kingine ambacho nafanyaga tofauti. Nafanya pia graphics za vipindi vya TV tofauti tofauti vya watu binafsi. Umeona watu kama kina Maimartha, dadangu ana kipindi chake anakuwa anaweza kanifuata. Mdogo wangu nakupa kiasi fulani nitengenezee graphics na nini hivyo. Kwa hiyo na of course pia na SHILAWADU pia imechangia kwa kiasi chake. Kwa hiyo natoa kwa namna tofauti tofauti na mzee wangu pia amenisupport.
Mzee mwenyewe.
Nani mzee Thompson.
Okay. Kiufupi tu State of Arts mna deal na vitu gani?
State of Art tuna deal na utengenezaji wa vipindi vya TV tofauti tofauti, kubrand pia watu na kubrand TV, I mean kubrand TV stations. Umeona? Kwenye uzalishaji wa vipindi tuna deal na kutengeneza fresh talents kwenye TV. Kwa mfano kama vipindi kama The Weekend Churchill, Step Up Player, Mwanga kwenye Kiza, Mama Africa, What a Day with Big Chawa na vingine vingi ambavyo tunatarajia kuja kuviachia siku za mbeleni, ikiwemo pia na SHILAWADU. Ni miongoni mwa vipindi ambavyo vinatuhusu kwa asilimia kubwa sana, na vingine pia ni vipindi ambavyo tumeanza navyo kuanzia moja. Yes.
Hivyo vipindi vyote kwanza ningependa kufahamu ambavyo umeviorodhesha hapo vitakuwa vinaoneshwa labda Clouds kwa sababu ni sehemu ambayo mnafanya kazi, Clouds TV au Clouds Plus, au vingine vitakuwa distributed kwenye TVs nyingine?
Okay, kuna vipindi ambavyo vitaonekana Clouds, ambavyo vingine pia tayari vinaonekana Clouds na vingine vilishawahi kuonekana Clouds. Kama Step Up Player, Weekend Churchill ni vipindi ambavyo vilipata umaarufu kupitia Clouds, platform ya Clouds. Kwa hiyo kuna vingine pia ambavyo havitapata nafasi Clouds kutokana na kwamba Clouds wenyewe pia wanapokea maombi kutoka kwa watu wengine tofauti kama mimi, na wao wenyewe pia Clouds wana vipindi vyao wanavyotengeneza. Na kuna vingine pia ambavyo vitapata nafasi kwenye TV stations tofauti, decoder tofauti kama hivi labda Azam, DStv, Star Times na nini hivyo, yani kitu kama hicho. Kwa hiyo ni sehemu tofauti tofauti, tunajaribu mazali pote, na sio tuna uhakika sana na content yetu, lakini unajua tena unaweza kuwa na kitu kizuri una uhakika nacho 100% ukampelekea mtu asikipokee kama unavyotarajia. Kwa hiyo tunajaribu pote ili mradi tu ugali.
Kuna Miss SHILAWADU ambayo inakuja sasa hivi. Kitu gani cha tofauti ambacho ulikiona au mapungufu gani ambayo uliyaona katika mashindano mbalimbali ya umisi ambayo yapo Tanzania ambayo ukaamua kuanzia na Miss SHILAWADU, na ina kitu gani cha tofauti zaidi na mashindano mengine ya Miss?
Very good question. Sijaona mapungufu kwenye mashindano mengine. Nadhani mapungufu wameyaona au waandaaji wengine wakina Lundenga wakina nani ambao wao wamefanya mashindano yale yenyewe yenyewe ya kutafuta walimbwende. Lakini mimi nilichokiona tu ni kwamba hatujatengeneza nafasi ya kuthamini au kuappreciate uzuri au urembo au talanta za mama zetu, bibi zetu. Ndio maana SHILAWADU imekuja, au ya wadogo zetu. Ndio maana tukasema badala ya kusema kwamba labda miaka labda 30, tumeamua kuanzia miaka 18. Miaka 18 mpaka miaka 100. Kwa hiyo wamama watakutana na wanao, watakutana na watoto wao, watakutana na wajukuu zao, vibibi hivyo, yani tunachanganya, lakini ni wanawake. Kwa hiyo sisi tufanya cha kitofauti, hatuangalii urembo, hatuangalii urefu wala ufupi wala unene wala uembamba, hata kama umezaa watoto 12, as long as unajiamini na kwamba unajiamini kwamba wewe ni mwanamke wa Kitanzania ambaye unaweza ukaweka kitu fulani cha kitofauti kwenye meza, basi Miss SHILAWADU ndio inakufaa. Kwa sababu nataka tu mtu ambaye ana haiba ya kimbea, alafu ana talent tofauti, anaweza akakaa tu hapo ukaona yani huyu akitofauti sana na wengine. Kwa hiyo huyo ndo Miss SHILAWADU ambaye tunamtafuta.
Nikuulize kwenye kazi yako ya SHILAWADU, najua ni kipindi ambacho kiko complicated sana, nikimaanisha content ambazo mnazizalisha sometimes zinaweza zikawagombanisha na wasanii au watu wengine wa pembeni. Tukio gani ambalo huwezi kulisahau toka uanze kufanya kipindi cha SHILAWADU ambalo labda msanii alikuletea timbwili au na nini? Na msanii gani wewe?
Matukio ni mengi. Siwezi kusahau timbwili la nani huyu, nani Sudi waga anamuitaga Idi Amini. Anamuitaga Idi Amini nini? Jina gani ile? Yaani Idi Amini ana jina lake lingine.
Jamii dada.
Idi Amini dada, lakini sio anamuitaje, yani jina lake limenitoka. Kwa hiyo sitaka nimsahau Idi Amini.
Nani huyo?
Siwezi kumtaja.
Usie. Upande wa pili.
Sio upande wa pili. Ricky bwana cha mambo yako. Kwa hiyo bwana Nduli, anamuitaga Nduli. Bwana Nduli sitaka nisahau kwa sababu ilikuwa ni kiroho mbaya sana ile kutugonga na gari na nini.
Okay.
Lakini na tuliumia, lakini sio kwamba labda alitupiga na nini, hana uwezo huo wala hana ubavu huo, umeona. Lakini zaidi ya hapo pia matukio yako mengi, unajua ni nani kazi tunayofanya sisi hapa yani ni kazi ya kujiriski sana. Mpaka saa nyingine tunasema
Haujawahi kutafutana na jamaa labda Nduli sasa. Najua kinoma, yani baada ya pale kuisha labda mje kukaa chini kuongea, maki mpo kwenye tasnia yote ya burudani, unajua.
ile kinoma noma. Hatujawahi.
Hamna story kabisa.
Hatujawahi kwa sababu
Kuna wasanii ambao wamewafungia vioo kabisa kwamba hawataki kustory na nyinyi kwa sababu ya umbea labda.
no, hata kama mtu akikufungia kioo na yeye ni SHILAWADU, sasa ukipata story yake ukienda kumnyapia yeye atajijua.
Hivi mshaikuwa na ubuyu wa upande wa pili ambao mkatamani sana kuachia afu kwanza tafanyaje sasa kwa sababu upande wa pili?
Upande wa pili ni upi?
Upande wa pili ule Wasafi namaanisha.
Yaani sisi hatuna boundaries mzee baba.
Hamjawahi kuruka na ubuyu. Juzi kati nimeangalia SHILAWADU, nimeona mlikuwa mmegawana upande. Sudi alikuwa si upande wa Diamond kitu kama hicho, wewe ukawa upande wa HARMONIZE kitu kama hicho, kwamba design kama mdogo anamzingua, anampima uwezo mkuu, si ndio? Kwa nini amui wazi hata mkiwa mnazungumzia haya mambo?
No, tunakuwa wazi, ni vile tu kwa sababu hata watazamaji wetu wanapenda vile ambavyo tunakuwa sisi wenyewe tunajitengenezea ushindani. Umeona? Na sisi tunajua, yani na automatically mimi na Sudi waga tuna ile tu kwamba mimi nadhani huyu ndio yuko sahihi, mimi nadhani huyu amekosea. Hivyo. Lakini kwenye swala la ubuyu, yani hatuna limitation kusema kwamba la huyu tulitoe, la huyu tusitoe. Ni vile tu kuna upangiliaji. Unajua kuna stories zingine za kiumbea unakuta kwenye mitandao zishazagaa, zishasemwa. Sasa kiukweli unaleta kwenye kipindi chetu ambacho unakuta tuna lisali zima na watu wana mategemeo makubwa na watu wanatuamini. Eti turudi tena kile kile kitu ambacho kimeonekana kwenye mtandao, inakuwa sio kweli. Vya mtandao acha tu viendelee mtandaoni, viishie mtandaoni.
Ukweli ukweli sasa, kishabiki. Wewe upo upande gani?
Kishabiki.
Kishabiki ukiacha utangazaji, unadhani kwamba Harmonize anaweza kumtikisa Diamond?
Swali lako ni gumu sana, lakini mi I think na appreciate wote ni wasanii wazuri. Umeona? Na naamini kwenye ukuaji. Kwa hiyo mtu akiamua kukua ni asikataze kukua. Yani asikataze kukua kwa sababu hata huyu ambaye mnamkataza asikue na yeye pia alikuzwa na mtu. Umeona? Yani sio kwamba eti alitokea tu mtaani akasema kwamba yeye ni msanii mkubwa. Kuna mtu alitoa jasho akapangua watu ili mradi amtengenezee kiti sehemu fulani. Kwa hiyo na yeye kama alifanya hivyo kwa ajili ya msanii fulani, basi mwache na wewe msanii pia apangue viti kwa ajili ya msanii mwingine. Yani inakuwa ni kupokezana kijiti. Yes.
KWISA, nani huyo anaiba anazana wake za watu? Nani huyo anatembea na wake za watu? Nani tuambie.
Ricky, unajua wewe ufanani kabisa. Hivi kwa nini msimuoneshe hata kidogo aonekane? Unajua yani hao na sura za kipole lakini unaona afanani na maswali yake, unaona? Afanani. Hamna bwana, ile ilikuwa ni mbamizo tu. Kuna mtu ambaye nilikuwa nambamiza, lakini sana nashangaa watu wengi wanachukua kama vile nilikuwa namsema Sudi. It wasn't Sudi, namheshimu sana, tunaheshimiana sana.
Kitifua nani ambaye anakuwa msuluhishi?
Mimi hapa ndo waga ni mpole, obvious.
Iko Sudi mkorofi.
Sudi sio mkorofi, lakini mimi ndo waga mnyenyekevu. Mimi tattoo hizi zisiwadanganye watu. Mimi mzungu sana afu mnyenyekevu sana, lakini kutifuana ni kawaida hata kwenye familia, kwenye nini, makampuni, biashara tofauti tofauti wanatifuana. Lakini kwenye swala la watu kuanza kusema mimi na Sudi tumegombana ndo ninashindwa kidogo kulielewa. Mimi na Sudi hatujagombana, na tukigombana nadhani watu watajua. Kwa sababu mimi hapa waga siwezagi kuna nili, kwa sababu tugombane afu tujifanye kama hatujagombana, no. Tukigombana kikono.
SHILAWADU Extra ile upo YouTube ni ya kwenu au sio ya kwenu?
SHILAWADU Extra inategemea sana ni ipi unaweza.
Ile ambayo ukiacha ile ambayo haiposti content, kuna hii ambayo sasa hivi ni mpya imefunguliwa na subscriber wachache tu kama 5,000 sio mia ngapi hivi. Hii ambayo aliiposti Sudi juzi ni ya kwenu au sio ya kwenu?
Okay, hiyo ambayo ina subscribers watano inawezekana sio ya kwetu, lakini kuna ambayo ina subscribers kama 17,000 sio 20,000, hiyo ndo ambayo ni ya kwetu, lakini tupo katika hatua za mwisho za usajili, tupo katika hatua za usajili actually, na ndio maana haiko public. Kwa hiyo post ya Sudi ambayo watu wengi walikuwa wanauliza, wanahisi labda alikuwa ameandika vile kwa sababu eti oh amemlenga Kamanda Mzee Mkavu. No. Huenda labda alilenga watu wengine ambao wana share content zetu. Na mimi hapa sio kwamba eti Sudi kila anachopost lazima atafute consent kutoka kwangu, atafute labda ushauri, ila platform za SHILAWADU zipo zinafahamika, ambazo zinafahamika, yani ni hivyo. So I don't know, lakini pia ni wito kwa watu ambao wanapandisha content zetu pasipo kujali repercussions za kisheria au namna ambavyo wanatuumiza. Nadhani waache mara moja.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Nakushukuru pia Ricky.